Alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq, ili iwe nini? Liyudhhirahu ala dini kulli. Ndani yake kuna tafsiru ishari kwa wale wasomaji wa tafsiri. Taarifa hii Mwenyezi Mungu ameiegemeza kwake mwenyewe. Yeye ndiye Mola ambaye arsala rasulahu, yeye ndiye mtumaji, b aliyetumwa ni wake yeye. Tunapomzungumzia Mtume Muhammad twatakiwa tumzungumze katika sura tofauti kabisa na vile tunavyodhania. Jana nilisema mahala katika hawa tunaoshirikiana nao, tunaowapenda kwa namna yoyote dunia nzima, tushirikiane nao, tuwapende, lakini tuwapende kiujanja ujanja, tuishi nao kama TANESCO. Usijiachie, kila unayempenda ishi naye kama unavyoishi na TANESCO. Jana nilisema maneno haya, maana TANESCO ukiwakumbatia ukajiachia utaharibikiwa. Wao wenyewe hawajiamini, ukienda wana jenereta umeme wala, lakini pia wenyewe hawajiamini, ana jenereta pia, kuonesha wewe unaijiunga kwake unataka umeme, wewe unataka uwe na tahadhari kubwa zaidi. Yule aliye na umeme yeye ana jenereta, wewe je, unajiachia? Lakini kumshika wa kweli usiyetakiwa kuwa na mashaka ni kumshika Bwana Mtume Muhammad. Usitie shaka ya aina yoyote kwa namna yoyote, ima kwa maneno yake, ima kwa vitendo vyake, ima kwa sifa zake itakavyokuwa, ondoa shaka. Kwa nini? Huwa alladhi arsala rasulahu, yeye Allah ndiye ambaye amemtuma huyo mjumbe wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamleta kwenu. Mungu anathibitisha hakuja kimizuka mizuka, hakuja kimidadi midadi, bali bilhuda, hali ya kibeba muongozo maalum, na si muongozo tu wa dini lhaqi, lakini pia ndiyo aliyebeba dini ya sawasawa, dini ya kweli. Baadhi ya wafasiri wanasema arsala rasulahu bilhuda, huda iliyokusudiwa hapa ni Qur'ani. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaleta Qur'ani moja na dini, kana kwamba hiyo dini itachanganuliwa na Qur'ani aliyekuja nayo. Kwa hiyo ni jukumu letu kuipambania Qur'ani, ni jukumu letu kuupambania Uislamu. Sanaa zilipozidi duniani, imefika wakati mpaka kwenye dini twaleta sanaa, mahala ambako ndio pa kwenda kujificha, mahala ambako ndipo pa kwenda kufanya opuopu kwa wandengereko, tambiko. Tambiko letu lisiwe nje, liwe ndani ya dini. Sanaa zimezidi, hatuijui thamani ya Qur'ani. Sanaa zimezidi, hatujui thamani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuletwa kwake kulikuwa na malengo, na ndiyo kwenye maudhui yenyewe hii.
Kulikuwa kuna malengo, walimu wapo hapa, liyudhhirahu ala dini kulli. Kwa mujibu wa tafsiri Maalim Hassan Mutete, ndugu yangu anajua, tunakadiria imma fa'il akiwa ni Bwana Mtume Muhammad, basi hiyo hau dhamiri ambayo mafuulu inarudi katika dini, liyudhhirahu ala dini kulli, ili Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitangaze hiyo dini ishinde kiasi cha kuwa juu ya dini zote. Ndiyo kazi. Ndio nikasema kuna tafsiru ishari. Kumbe ni jukumu letu sisi. Allah amemtuma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuletee Qur'ani, aje kuitangaza dini ya Kiislamu, lakini sio kuitangaza tu, bali ifikie Uislamu uko juu kulikoni kingine chochote. Kwa tafsiri hii, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, pia ni jukumu letu kuhakikisha Uislamu unakuwa juu kuliko chochote. Kama hiyo ndio ilikuwa kazi ya Bwana Mtume. Lakini tafsiri ya pili, liyudhhirahu ala dini kulli, faili anakuwa Allah. Kwa nini kamleta? Ili Allah amtangaze Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo kunakuwa na injazu hadhi, liyudhhirahu ala dini kulli, liyudhhirahu ala ahli dini kulli, ili amtangaze Bwana Mtume Muhammad kiasi awe juu kwa wafuasi wa dini zote, wamjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni nani Mtume Muhammad? Ana kazi gani? Anafanya nini? Watu wamjue. Ndiyo maana hawa wakaamua mawalidi hizi wazitoe nje ya msikiti, kwa sababu Mtume anatakiwa atangazwe, ajulikane, Uislamu utangazwe ujulikane, Qur'ani itangazwe ijulikane. Tukiwasubiri msikitini wanaokuja wachache, hapa tunawapata wale ambao tunakutana nao kwenye sala na wale ambao huwa hatukutani nao. Twaambizana hapa, huwa tunawaambia watu maulidi sio kasida tu, maulidi ndiyo Uislamu. Kwa hiyo wale ambao wanakuwa wavivu wavivu katika dini yao, wakija waisikie dini yao inataka nini. Liyudhhirahu ala dini kulli. Kabla sijarudi hapo, ukisogea katika hiyo aya ya juu, aya 29 aliyosoma Ustadh Abdallah Rajab juu pale, Muhammadur Rasulullah 29, sogea ndani pale utaona ishara Waislamu wanatakiwa waishi vipi. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kuffari ruhamau bainahum. Uislamu tunaoishi nao sasa sio wa Mtume Muhammad. Waislamu wanatakiwa ruhamau bainahum, wapendane, wahurumiane. Waislamu wa leo kila kukicha wanabebeshana majungu. Sio Uislamu wa Mtume huo wa kwenu. Uislamu wa Bwana Mtume na masahaba ruhamau bainahum, ndio ile liyudhhirahu ala dini kulli. Kuja kuutangaza Uislamu wataka nini? Waislamu waishi kwa kupendana, tuache rostoki Ngwanda. Hii ni shida, watu wanakopoana tu.
Hiyo rostoki wale ni rostoki.
Asante. Askari mkubwa sana alafu shehe. Asante. Yaani watu wanafikiri ukiwa mtumishi wa serikali uruhusiwi kupenda dini yako. Yule jamaa haoni haya kuvaa vilemba, kanzu, bonge la jitu lile. Usitaje vyeo hapa, utaenda kumwombea kazi mwanao. Lakini bonge la jitu serikalini, kwenye jeshi la polisi, kamanda Mtasha ASP. Hatari kabisa wasikilizaji.
Ndio ASP tamka hivyo hivyo, mimi sijui hiyo. Muhammadur Rasulullah
Sallallahu alayhi. Allahumma salli
huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli. Hakuna wakubisha, wakafaa billahi shahida. Muhammadur Rasulullah
sallallahu alayhi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallu ala nabi.
Atosha Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hili, hahitaji shobo za watu. Mungu mwenyewe ndiyo shahidi kwamba huyu Muhammad kamleta yeye na kampa kazi maalum. Walio tayari kumrithi bwana mtume wafanye kazi ya mtume, liyudhhirahu ala dini kulli, utangaze Uislamu, sio ile tambia raka siletee defender kama kamtasha, siletee defender. Sio ile ya kusema tuunyanyue Uislamu, kumbe wewe umekaa katikati. Sisi tunaamini tunanyanyua Uislamu, kumbe tunakunyanyua wewe. Tukitahamaki una shule 9. Si tuliamini tunaunyanyua Uislamu, kumbe tunakunyanyua wewe. Liyudhhirahu ala dini kulli, noti itafutwe kwenye njia yake, kwa sababu kutafuta noti nako ni ibada, lakini tusiuchezee Uislamu. Uislamu tusiuchezee, tutalanika. Hivi basi ujumbe wangu wa leo, liyudhhirahu ala dini kulli, tafsiri zote mbili zikafanya kazi. Hayo mayutubu ya kupangurana, nilikuwa ninaangalia hapa katika simu, kuna mtu kanitumia, kuna kijana anaitwa Abu Khawla. Nimepata kumsikiliza maskini, mimi sijui kusoma, lakini yule mwenzangu Shewalidi, sikiliza yule jamaa Sheikh Faraj anaitwa Abu Khawla na jina lake lipo Khawla, Abu Khawla, radi namba 2 kwa Mziwanda, kesho anaendelea. Sio kila kitu tutahangaika nacho, tuna mambo mengi ya kufanya, sio kila kitu tutahangaika nacho. Muda mwingine kwa nafasi yake na maalumati aliyokuwa nayo Sheikh Walidi, akahangaike kugombana na mtoto kama yule pale kamaliza juzi thanawi, aparulana ni kujidhalilisha na yule kumnyanyua. Wakati mwingine akina Abu Jahali na akina Abu Lahabi, kwa sababu ni dini ya Mungu tu na Mungu kawatangaza vibaya, lakini wao kwa kupambana na mtume wamenyanyuka wao. Kila kona anajulikana huyo Abu Jahali, anajulikana huyo Abu Lahabi, kwa sababu walipambana na nani? Na mtume sallallahu alaihi wasallam. Pamoja wao walijulikana vibaya, lakini sio wamejulikana hivyo. Hata kwenye michezo, timu ndogo ikimfunga mkubwa ndio inajulikana timu gani fulani, sitaji timu, kamfunga fulani yule hatari, ukisema tu fulani atakuja hapo, ile yani. Sasa muda mwingine Waislamu tuachane na hizi habari, pamoja tunatumia sana mitandao, lakini ifike wakati tuangalie. Nilisema mahala liyudhhirahu ala dini kulli, miaka 23 Sheikh Juma Kijepa, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anautangaza Uislamu, anawakusanya Waislamu wawe kitu kimoja. Ndani ya dakika chache anakuja mtu na shahada ya idadi, anakuja na maneno ya kuwatawanya aliyowakusanya Bwana Mtume Muhammad. Wewe huna lugha nyingine, huna lugha nyingine ya kusema zaidi ya kuja kuwatoa watu katika Uislamu. Na bahati mbaya, kama ilivyonukulu Qur'ani, wazayyana lahum shaitanu a'malahum, shetani kapiga rangi mambo yetu yanapendeza, rangi nzuri, wenyewe tunaona tunafanya chambolea. Kila kukicha Waislamu wanafanya kazi ya kumegana. Mungu anasema wa'tasimu, sisi tunasema tumwagane. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq. Nikae chini natoa mfano. Mbona Mtume aliulizwa na masahaba, Uswalie vipi Mtume akawafundisha swalatul Ibrahimia. Wanasema ukitaka kumswalia Mtume si ndio ile ambayo Mtume kaulizwa alafu akafanyaje? Akaielekeza. Yani ndio akili mtu kasoma kaelewa kaishia hapo. Sitaki kueleza vitu vya kiusuli kwa sababu natoa mfano kwenye kipande hiki, lakini kuna vitu vya kiusuli chungu mzima hapa ndani. Swali linakuja, ikiwa hii ndio aloileta Mtume
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu.
kwamba ni sighatul mutlaqa kwa wanavyojua wao, hii ndio sighatul mutlaqa, la sighata ala salati ala nabii sallallahu alaihi wasallam ghairuha. Kama akili ndio iko hivyo, munisaidie, shehe gani duniani kaandika kitabu ikafika akamtaja Mtume? Kwa mfano, qala Rasulullah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa mpaka mwisho. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi, kwa sababu ya Mtume ya kufundisha hivi. Kwa hiyo ukimtaja Mtume useme ile. Hawa walioandika vitabu, tukiacha watu wa tarika hao wakuwa na wakubwa wengine, mbona wanatumia hii? Hatuwaulizi hii wameipata wapi? Sababu Mtume hii hakuna hadithi iliyokuja sallallahu alaihi wasallam. Utaona vitabu vyote Ibn Taymiyyah anamzungumza Mtume swalla, yeye kaipata wapi? Riwaya gani sallallahu alaihi wasallam? Wakati riwaya ni ile, kama naeleweka. Lakini huu ni mfano tu, huu ni mfano. Nilisema mahala na ndio maana nikatoa mfano. Tusomeni yaliyo ndani ya elimu, ndani ya maneno, tusisome maneno yenyewe. Vijana sasa hivi tunasoma maneno badala ya kusoma elimu iliyopo kwenye maneno. Sisi tunasoma nini? Maneno. Yaani tukakaa kwa maneno, anapiga kitu yeye hakijui na akubali kwamba hiki mimi sikijui. Kwa hiyo huu ndio ujumbe wangu wa leo, ni udhihirahu ala dini kulli. Asante. Lakini mtaniwia radhi kwa sababu leo yupo hapa. Namba yangu ya simu, namba ya taifa 0655, hii sio yenu, ninyi achieni na babu leo. 0655733277. Hii babu leo ya kwako. Huyo Abu Khawla na wenziwe wasipate tabu ya kuniradi kwenye majukwaa. Hii ndio namba yao. Wakijiweza wanitafute tufanye mdahalo. 065, sijaomba kibali kwa mufti wala kwa shehe wa mkoa, wakitaka watatumia wao. Huyu na wenziwe wakijiona wanajiweza kwenye hili, 0655733277. Usiongelee jikoni, mimi mwanaume niko barazani. Wewe nitafute, tukae chini tuongee elimu. Kama unajiweza sogea, usiongee ongee uwani, wanamume barazani. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.